Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo hii ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mfalme Zumaridi jela mwaka mmoja kutumikia siku 30. Huko ni Mwanza, baada ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza imeweza kumhukumu Diana Bundala maarufu kwa jina la Zumaridi. Huyo ni Mfalme Zumaridi na wenzake wanne kwa kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kukutwa na hayo mashtaka. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22. Hapa inasema kwamba kishindo cha Lissu, akionekana mwenye tabasamu, Lissu alikanyaga ardhi ya Tanzania na kukuta mapokezi ya aina yake yaliyosimamisha shughuli kwa muda, akihutubia akihusisha umuhimu na wa katiba mpya na hali ya maisha wananchi wapagawa. Kamanda Muliro aongoza vijana wake kuimarisha ulinzi. Okay, hapo katika habari picha kama unavyomuona huyo ni Tundu Lissu. Huyo ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu akiweza kuwasalimia wafuasi wa chama hicho waliojitokeza kumpokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hapo katika habari picha hapa nasema kwamba rungu la Samia lilivyotua kwa madc. Hiyo ni tayari tumeshapata safu nzuri ya kwenda na kazi za chama, lakini kukabiliana na chaguzi zijazo. Naomba sasa mnipe baraka zenu nikapange serikali pia kwa jinsi ambavyo hali na ilivyo, na hisi timu hii tunaweza kwenda na wakayatekeleza yale mliyoyasema hapa kwa vizuri zaidi. Hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan baada katika pangua pangua. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili na watatu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele linaendelea kutujuza kwamba mwalimu aliyechapa kikatili abanwa TAMISEMI ya onya. Ya onya nini? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa sema wazazi 10 kotini, watoto kutoripoti kidato cha kwanza. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Samia aanika mikakati vijana walime kibiashara. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Hapa sema ateua madc wapya 37 da wote wahamishwa 103 wabaki. Okay, naam. Hapa sema Kassim Majaliwa atoa maagizo Kiswahili kipate kipae kimataifa. Okay, ni gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Yanga yajiwinda na Rhino. Okay, hiyo ni Yanga yajiwinda na Rhinos. Okay, hapa sema Mgunda awatoa hofu Simba Sports Club. Okay, nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo linalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba mwalimu aingia matatani kwa tuhuma za adhabu ya kikatili kwa wanafunzi. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Hapo katika habari picha anasema kwamba Tundu Lissu hofu Ilinitesa. Hiyo ni umati wajitokeza kumpokea Dar es Salaam, yasimama kwa muda. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili. Okay, amesema kwamba mkeka wa Rais Samia waanza kusafisha ma-DC. Okay, hapa ni mkeka wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa tunaangalia ambao wametolewa nje na ambao wameingia ndani. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, na inapendeza. Nipashe tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Messi aiweka mtegoni PSG, huku nako Simba kamili kuikabili Coastal Union. Hapa sema kocha Nabi nguvu zote kuongoza mabao. Okay, hivyo atangaza rasmi kubadilisha mfumo huku akimtaja Feisal Feitoto. Okay, nam chanelo gazeti mezani kutoka gazeti lako la Uhuru ukweli daima, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba panga la Dr. Samia ateua wakuu wa wilaya wapya 37. Naam. Hapa gazeti lako la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele linaendelea kwa kutujuza kwamba panga la Dr. Samia ateua wakuu wa wilaya wapya 37, wahamasisha 47, Shaka DC Kirosa Jerry Muro Zakaria wametemwa. Okay, naam, hapa sema kwamba Majaliwa atoa mbinu kuitangaza Kiswahili. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kuelekeza wizara za taasisi zote zinazohusika na maendeleo ya lugha ya Kiswahili kuweza waweze kutumia vyema wataalamu wa lugha hiyo ya Kiswahili. Okay, hapa sema Chongolo awaibua wasomi ni kuhusu uwajibikaji wa watendaji serikalini. Baadhi ya wasomi nchini wameweza kusema kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ya kuwaonya viongozi wasiowajibika na walalamikaji wa inaweza kuonyesha uwajibikaji ndani ya chama. Wanasema kauli ya Chongolo inavyoonyesha onyesha nini? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, katika maandalizi, Yanga inajiandaa na mchezo wa kwanza hatua ya makundi katika shirikisho. Okay, hiyo ni Yanga Sports Club yatangaza dakika 180 za hatari. Okay, naam. Majira, gazeti Huru ndo nalo mezani hapa katika kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba serikali yasisitiza umuhimu wa Kiswahili, huku nako serikali itafutie ufumbuzi changamoto ya kelele. Okay, naam. Hapa sema Lissu, Rais Samia hana roho mbaya, amemtenganisha na kupanda kwa gharama za maisha, asema tatizo ni katiba, awaeleza Watanzania raha ya kurejea nchini, hivyo atema cheche. Okay, hapa katika habari picha tunaona ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akipungia umati wa wafuasi wa chama hicho waliojitokeza katika kumlaki baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam jana kutoka uhamishoni nchini Ubelgiji ambako alielekea na msafara wake katika mkutano wa hadhara katika viwanja vya Burianga Temeke. Okay, naam, hiyo ni katika habari picha. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tuuza kwamba Azam Football Club na Singida Big Stars ni vita ya namba NBC. Okay, naam, kuna kikosi cha Simba chazidi kuimarika, Phil Inonga nao warejea. Okay, naam. Jamvi la habari gazeti lako katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba mkeka wa madisi huu hapa, Rais Samia ateua madisi wa pesa 37, apangua 4855 wabaki kwenye nafasi zao.
Okay, nam inapendeza. Jamvi la habari tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Diamond ampa ujumbe mzito Haji Manara, huku nako Francis Chota Chama hivyo amesema kwamba kuiwai Coastal Union ni kwenye mchezo wa kombe la shirikisho utakaopigwa siku ya Jumamosi. Ni Clatous Chota Chama ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club asema kuna asilimia kubwa akaibukia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao ni wa kombe la shirikisho utatarajiwa kuchezwa Januari tarehe 25 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo Chama hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichohudhuria ubao wa uwanja wa Jamhuri ukisoma Dodoma Jiji 0-1 Simba kwa bao la Jean Bareke kwa kile kilichoelezwa kuwa anaumwa malaria, ikikumbukwa kwamba wakati huo ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba ni 1-0. Okay, na Feisal Feitoto bado ampasua kichwa Nabi kule Dar es Salaam Yanga African. Okay, hiyo ni kocha mkuu wa Yanga Nabi ameibuka na kuvunja ukimya kwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wake muhimu kwenye kiungo hivyo Feisal na kiungo huyo Feisal Salum Feitoto. Okay, hiyo Feisal bado ni pasua kichwa kwa kocha Nabi. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 20. Okay, wa Machinga sauti ya wanyonge katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba ACT Wazalendo wanasema sera elimu bila malipo isiende kuangamiza elimu nchini. Okay, na Tanzania nayo yang'ara matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili Afrika. Okay, naam, gazeti lako la Wamachinga katika habari kuu bado liendelea kutujuza kwamba Lissu aoa mzungu. Okay, naam, hiyo ni picha za sambaa akimbusu mwanamke wa kizungu airport kule Beirut. Mwenyewe atua da bila mke Alisia, amtaja rais na Rais Samia kufanya jambo kubwa katika maridhiano. Okay, Lissu aoa mzungu. Asante sana. Washemeji, Rais Samia apanga na kupangua madisi. Wapo wape 37 48 wahamishwa vituo vyao vya kazi. Ni mwendelezo wa kuwatema wanaoshindwa kuendana na kasi. Okay, na ni Rais Samia apanga na kupangua madisi. Wa Machinga upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba kiungo Mrundi Gael Bigirimana akubali yaishe Dar es Salaam Yanga African. Huku Riunda apewa jukumu na Kafu mechi ya USM Alger na Lupopo. Okay, naam, hapa katika habari picha tunaona huyo ni Inonga Fili warejea kikosini Simba Sports Club. Okay, naam, mwana spoti kata kiwi ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Mgunda kwa sasa mjipange. Okay, ni mishuti ya Sako gumzo majembe yarejea na mzuka. Okay, yani Mgunda asema kwa sasa mjipange. Si deli leo Real Madrid versus A Madrid ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Okay, kunako dokta afafanua vifo vya wanasoka. Huku nako star aletwa Aletewa mtoto uwanjani. Ni nani? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 13 gazeti lako hili la Nipashe kata kiu ya michezo na burudani. Huku nako beki Diadila safi Yanga. Okay, 32 bora ASFC Yanga versus Rhino siku ya Jumapili pale katika uwanja kwa Mkapa. Okay, naam. Huku nako Coastal hesabu kali, hadithi mpya utaipata ya kusisimua ndani pia kijiwe cha Sarim. Okay, naam. Ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo na magazeti moja siku ya leo, siku ya Alhamisi ikiwa tarehe 26 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2023. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa, hususan asubuhi na mapema mubashara kabisa unapata vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.